Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kukaribisheni tena katika makala hizi ambazo tunakuwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Wakati gani mtu anapata janaba? Janaba linapatikana kwa moja katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza, kufanya tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa hata kama hakujatoka mbegu za uzazi, basi tayari pale janaba imeshapatikana. Au kwa msemo mwingine tutasema kwamba iltiqaul khitanaini, kukutana kwa tupu mbili, kugusana kwa tupu mbili, basi tayari pale janaba imeshapatikana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu wa in lam yunzil, yani zitapokutana tupu mbili, yani tupu ya mwanamme na tupu ya mwanamke, basi hapo kumewajibika kukoga josho kubwa, yani hadathi tayari imeshapatikana. Wa illam yunzil, hata kama hapakuteremka zile mbegu za uzazi. Kwa hiyo hii ni moja katika njia za kupatwa na janaba. Njia ya pili ni kutokwa na maji ya uzazi kwa hali ya kawaida. Ni kutoka kwa maji ya uzazi kwa hali ya kawaida, yani manii. Hii tumesema kwa hali ya kawaida kwa sababu wengine wana maradhi, Allah awaafu wao na atukinge na sisi. Wana maradhi ya kutokwa na maji yale ya uzazi bila ya kutaka na bila kwa njia yani bila ya kupita katika njia za kawaida, ni maradhi. Kwa hiyo wale katika hali kama ile wao hawatohesabika kwamba wamekuwa na hadathi kubwa au wamekuwa wana janaba, kwa sababu ni maradhi, kama vile mtu ambaye ana kawaida ya kutokwa na mikojo, ana kawaida ya kutokwa na upepo, salasul bauli au salasul rih, na mfano wa watu kama hao. Watu kama hao hukumu zao ziko maalum kabisa, zinajulikana katika vitabu vya kifiqhi. Sasa tunaowazungumza hapa ni wale ambao wanapata hizi hali katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye ametokwa na maji ya uzazi kwa njia ya kawaida, kwa mfano amelala, alipoamka akaona katika nguo yake dalili za kutokwa kwa maji yale ya uzazi, basi huyu vile vile tutasema kwamba ana janaba, hata kama hakukumbuka ni kitu gani kilichompelekea yeye kutokwa na maji yale. Lakini vile vile mtu akitokwa na maji haya ya uzazi kwa kujichezea, na jambo la kujichezea ni jambo la haram kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kutaja sifa za waja wema, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao waja wema ni wale ambao wanazihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au kwa wale ambao wamemiliki mikono yao ya kuumeni. Fa innahum ghairu malumin, basi hao hawatolaumiwa. Hao hawatolaumiwa ikiwa watatumia tupu zao katika njia kama hizo kwa wake zao, au wale watumwa ambao wamepatikana katika vita sahihi kati ya Uislamu na wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo zikitumika njia nyingine, faman ibtagha waraa dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema atakayetaka kutumia njia nyingine ambazo sio hizo za kukidhi matamanio yake, faulaika humul adun, basi hao ndio waliochupa mipaka, hao ndio waliochupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukiuka amri zake. Kwa hiyo kutumia njia yoyote katika mtu kukidhi matamanio yake, basi jambo hilo litakuwa ni la haram, isipokuwa mke kwa mumewe au mume kwa mkewe, na kadhalika kwa wale ambao waliokumilikiwa mikono yao ya kuumeni, yani watumwa waliopatikana katika njia sahihi ya vita kati ya Uislamu na wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo mtu kujichezea mpaka akatokwa na maji ya uzazi Akatokwa na manii, basi tayari hapo yeye ameshakuwa ana janaba mtu huyo, na atatakiwa akakoge. Namna ya kukoga tutakuja kuelezana biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo vile vile au akaangalia mathalan picha ambazo hazifai, na yote hayo ni katika mambo ya haramu, kuangalia picha ambazo zisizofaa mpaka akapelekewa kutokwa na maji yale ya uzazi, basi vile vile mtu kama huyo anakuwa amepatwa na janaba. Lakini vile vile labda mtu wakakumbatiana, ikiwa ni wanandoa au si wanandoa, akakumbatiana mpaka akatokwa na yale maji ya uzazi, basi tayari hapo yeye ameshakuwa ana janaba. Almuhim, yani kiufupi ni kwamba maji ya uzazi yakitoka katika hali ya kawaida, ikiwa mtu yuko macho au amelala usingizini, basi tayari mtu huyu anahesabika ameshakuwa ana janaba, na hapo atatakiwa kwamba asikurubie kuswali na wala asishike msahafu wala asisome Qur'ani wala asifanye tawafu wala asikae msikitini bila ya kukoga kwanza, ili aondoshe ile hadathi yake kubwa, ili aweze kuingia katika utohara ambao mtu anaweza kuruhusiwa kuingia katika ibada katika hali hiyo ya tohara. Kwa hiyo insha Allah tujitahidi sana kuisoma dini yetu ili tujue namna gani ambavyo tunavyoweza kuwa ni tahir na namna gani tunavyoweza kuwa ambavyo si tahir katika hadath, ili tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali iliyokuwa ni sahihi zaidi. Insha Allah katika kipindi kijacho tutakuja kuelezana namna sahihi ya kukoga josho la janaba na kukoga josho la hedhi na nifasi, ili tuweze kujitoharisha katika hali iliyokuwa ni sahihi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.